Na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linafanya uchunguzi wa kuteka, kuteswa na kujeruhiwa kwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa JKT pamoja na kuwashikilia viongozi wa umoja huo kwa madai ya kukusanyika isivyokuwa halali, kushawishi na kufanya uchochezi kwa nia ya kufanya maandamano na uvunjifu wa amani. Hamisi Suleiman anayo taarifa kamili.
Wanaoshikiliwa na jeshi hilo ni pamoja na mwenyekiti wao George Garus Mgoba ambaye amelazwa katika hospitali ya taifa Muhimbili baada ya kujeruhiwa na watu wasiojulikana baada ya kutekwa eneo la Mabibo jijini Dar es Salaam na kuokotwa Kibaha maili moja, katibu wao Linus Emmanuel Steven pamoja na vijana wengine watano wa umoja huo. Kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam Kamishna Suleiman Kova amesema viongozi hao kwa siku kadhaa wamekuwa wakifanya mikusanyiko isiyokuwa halali pamoja na kutoa maneno ya uchochezi kwa madai ya kutaka ajira serikalini.
Wakome kabisa mikutano ya aina hiyo kuanzia leo. Wakikutana sio mkutano halali, tutawakamata. Na hayo madai yao watafute utaratibu mwingine. Huo umeshindikana, huo haufai. Serikali hawezi kupitia jeshi la polisi hawezi kuvumilia nidhamu, ukosefu wa nidhamu kiasi hicho. Watu waliotoka JKT huwa wanaapa. Je, wajiulize haya wanaofanya hawavunji kiapo chao cha mwisho?
Aidha, Kamanda Kova amepiga marufuku mikusanyiko ya vijana hao wa JKT katika eneo lolote jijini Dar es Salaam kwa madai kuwa umoja huo wa vijana waliomaliza mafunzo miaka miwili iliyopita ni batili, huku akimtaka makamu mwenyekiti wa umoja huo ambaye anadaiwa kuwakimbia polisi jana baada ya kutaka kukamatwa ajisalimishe polisi mara moja.
Huyu bwana Parali Aruwero Kiwango, popote ulipo jisalimishe. Mafunzo ya JKT hayasemi utoroke. Kama kweli wewe ni raia mwema. Kama ni raia mwema na una kiapo chako cha JKT siku ya mwisho, haiwezekani utoroke. Ajisalimishe haraka ofisi ya mkuu wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, kwa maana ya CID, Zonal Crime Officer. Mkuu wa upelelezi kanda maalum ya Dar es Salaam anamsubiri kwa kuhojiwa kuhusu swala hili.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.